Notebook. Stori za kina. Hii ni Notebook inasomeka.
Unapomtaja Diego Armando Maradona pia huna budi kuzungumzia fainali za FIFA za Kombe la Dunia za mwaka 1986 zilizofanyika nchini Mexico. Katika fainali hizo, mechi ya robo fainali kati ya timu ya taifa ya Argentina na Uingereza iliyofanyika Juni 22 katika uwanja wa Estadio Azteca imebeba matukio mawili yanayomfanya Maradona aendelee kuwa lejendari wa soka ulimwenguni. Akiwa anapenda kuvaa jezi namba 10, Diego Maradona ana mengi ya kukumbukwa ndani na nje ya uwanja. Akiwa mchezaji, kocha na teja aliyetopea kwenye matumizi ya mihadarati au kwa jina jingine dawa za kulevya. Ameshinda tuzo mbalimbali za kimataifa ikiwemo mchezaji bora wa karne. Katika mchezo wa robo fainali kati ya Argentina na Uingereza, tukio la kwanza la kihistoria katika mchezo huo ilikuwa dakika ya 6 kipindi cha pili. Maradona akitokea winga ya kushoto alipiga diagonal pasi na Jorge Valdano aliyekimbia na mpira kisha kupiga krosi iliyomkuta Maradona aliyeujaza mpira wavuni kwa mkono na kumwacha mlinda mlango wa Uingereza Peter Shilton akitoka langoni bila mafanikio. Mwamuzi wa pambano hilo Ali Bin Nasser, raia wa Tunisia, hakuona kama bao hilo limefungwa kwa mkono. Aliamuru mpira uwekwe kati na Argentina ikawa mbele kwa bao moja. Mara baada ya mchezo huo, alipoulizwa kuhusu bao hilo, Maradona alisema amefunga nusu kwa kichwa, nusu kwa mkono wa Mungu. Dakika 4 baadaye, Maradona akiwa katikati ya msitu wa mabeki watano wa Uingereza aliwahadaa mmoja baada ya mwingine na kubaki na mlinda mlango Peter Shilton, naye bila jizi aliujaza mpira nyavuni na kuifanya Argentina kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Baadaye lilitajwa na wataalamu wa soka kwamba ni bao la karne. Katika fainali hizo za kombe la dunia za mwaka 1986, Argentina ilifanikiwa kutoa ubingwa wa michuano hiyo baada ya kuichapa Ujerumani Magharibi, huku Maradona akiibuka mchezaji bora wa mashindano. Nahodha huyo wa zamani wa Argentina ameifungia nchi yake mabao 34 kati ya mechi 91 alizocheza, ambapo alianza kung'ara katika medani ya kimataifa akiwa na umri wa miaka 16, ambapo mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Hungary mnamo Februari 27 mwaka 1977. Hata hivyo, Maradona aliachwa katika kikosi cha Argentina kilichoshiriki fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini humo mwaka 1978. Kocha Cesar Luis Menotti alimwacha Maradona kwa kuwa alimuona bado mtoto wakati huo akiwa na umri wa miaka 17. Akiwa na miaka 18 mwaka 1979 alikuwa miongoni mwa wachezaji waliounda timu ya taifa ya vijana ya nchi hiyo iliyoshiriki fainali za kombe la dunia la vijana nchini Japan, ambapo aliibuka mchezaji bora wa mashindano hayo. Hadi sasa Maradona na LionelMessi wote kutoka Argentina ndio pekee wameshinda tuzo ya kiatu cha dhahabu katika mashindano mawili tofauti yanayoandaliwa na FIFA. Mashindano hayo ni kombe la dunia kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 na kombe la FIFA la dunia, ambapo Maradona ameshinda tuzo hizo mwaka 1979 na 1986, wakati Messi ametoa tuzo mwaka 2005 na 2014. Kwa mara ya kwanza alicheza fainali za kombe la dunia mwaka 1982, ambapo miaka minne baadaye, yani 1986, akiwa nahodha aliongoza Argentina kutoa ubingwa wa dunia. Mbali na timu ya taifa ya Argentina, Maradona amechezea timu za Bocajouniors, Barcelona ya Hispania na Napoli ya Italy, lakini pia amefundisha timu ya taifa ya Argentina kati ya mwaka 2008 hadi 2010 na kwa sasa anayefundisha timu ya Gimnasia de la Plata. Nje ya uwanja, Maradona ana mengi ya kukumbukwa, ikiwemo kipindi alichojitosa katika matumizi ya dawa za kulevya na kuwa teja wa kutupwa kabla kurejea katika hali yake ya kawaida baada ya matibabu. Mbali na hayo, mnamo mwaka 2009 Maradona alitajwa kuwa na hali mbaya ya kifedha ilichangiwa na matumizi ya dawa za kulevya.
Notebook. Stori za kina. Hii ni Notebook inasomeka.